Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mimi wanapenda kuniita Mr 911 na leo bwana, nafikiri umekuwa ukisikia sana Fizi Empire, Fizi Empire. So leo nimeona nimvute mmoja wa wamiliki pale, na sio mmiliki lakini pia msimamizi. So tutaongea naye mambo mengi sana yale ambayo tulikuwa hatuyajui before, nao tutakwenda kuweza kuyajua yale ambayo tulikuwa hatuyajui. Kaka, mambo vipi?
Ya, poa sana, namshukuru Mungu, niko vizuri, niko poa.
Asante sana. Maisha yanasemaje hapo ng'ambo ya DRC?
Baraka, tuko poa, maisha yanakwenda, harakati, kila kitu kiko poa, tunamshukuru Mungu kabisa, mambo yako vizuri.
Alright, moja kwa moja kabisa, wazo la kuanzisha Fizi Empire labda lilianza wapi?
Ya kusema ukweli na to be honest, Fizi Empire jina, mimi sio mwanzilishi wa jina. Mtu ambaye alilianzilisha anaitwa King Fanatic ambaye iko Lazi, ni msanii, tumekutana kwenye social media tukaonyesha kitu kinaitwa Fizi Empire, lakini baadaye mwisho kila mtu alikuja kujiseparate kufanya mambo yake kama yeye. So Fizi Empire anasemaga tuna studio, ni moja kati ya platform ambayo zina support na kutangaza muziki wa nyumbani, lakini mwanzilishi wa neno Fizi Empire ni King Fanatic.
Alright, labda malengo zaidi sana ambayo mlikuwa mmejikita nayo yalikuwa ni malengo gani zaidi sana ili kuisogeza Fizi Empire?
Ya Fizi Empire ambayo tuko sasa hivi ni kusapoti mziki wa watoto wa nyumbani wenye kuwa Fizi na vile vile na ambao wako kwenye diaspora. So tupo kwenye huu utamaduni kupeleka mziki wa nyumbani mbele. Yeah.
Alright. Labda ulipitia changamoto gani zaidi sana katika kuplani mkiwa pamoja na Queen, na mzee mzima King Fanatic?
Ya King Fanatic mwanzoni tulikuwa vizuri sana, tulikuwa tunatumika pamoja, lakini ikakuja kutokea hapa katikati ma misunderstanding, kila mtu akafanya mambo yake, so akabaki na Fizi Empire kama yeye na mimi nikabaki na Fizi Empire. Sote ni Fizi Empire, lakini sasa kila mtu anadili na Fizi Empire kama yeye anavyotaka yeye na kulingana na mawazo yake yeye. So sisi huku malengo yetu tupo Baraka, tuna support muziki wa nyumbani. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo, kwa sababu ni Fanatic ni mtu ambaye tumeanza naye hii idea, nimemkuta kuna idea Fizi Empire ikafika hapa katikati wakuja kuachana. So ile ni changamoto, kwa sababu mtu ambaye ulianza naye anatakiwa muendelee naye, muendelee mpaka kwenye mafanikio. So hiyo iko hivyo.
Okay. Alright. Hivi nitaka kujua zaidi sana, Fizi Empire ni lebo ama ni foundation ya kusaidia watu like wasanii na vitu kama na hizo?
Ya Fizi Empire tuna mambo mengi. Fizi Empire sasa hivi ni brand. Mwanzoni nilianza na lebo, nilikuwa na wasanii watatu, kulikuwepo Chizi Robert, kulikuwepo Jetty, kulikuwepo na Uncle Diesel. Ile mkataba ulikuwa na mwaka mmoja. Ilikuwa ni mu 2019 tuseme ndo tumeanzisha lebo. Lebo mkataba ulikuwa na mwaka mmoja, baada ya lebo kuisha tumeachana nao. Sasa hivi tuna wasanii tunaweza tukasupport Fizi Empire, tuna brand yetu, tuna TV online ambayo inaitwa Fizi Empire TV. So tuna mambo mengi mengi, lakini na vile vile tuna studio ya kwetu binafsi ambao watu wanakuja wanarekodi wanafanya muziki. Yeah.
Okay. Asante sana kwa malengo mazuri ambayo bado mnaendelea kuwa nayo ya kusapoti. Lakini kuna issue moja ambayo nimeweza kutonywa ambayo imekuhusisha we brother yangu, na nikaona isiwe tab sana baada ya kumaliza issue zima ya Fizi Empire turudi kwenye hii issue pia. Hii issue ya True Music inahusika wewe kwamba wewe unahusika pale kati. Sijui kama swali langu utakuwa umelipata vizuri, maana kuna misunderstandings ziliingia hapa za kimtandao.
Hizo naona network imezingua, unaweza ukarudilia swali?
Alright, kuna hii issue ya True Music hapa, ni umbea ambao umeweza kunikuta hapa, wakaniambia kwamba labda nijaribu kuhoji hili nalo itakuwaje. Issue nzima ya True Music kuwa wewe ulikuwa pia ni msimamizi wa channel yao. Hii issue ikoje kaka?
Yeah, hiyo inaweza kuwa ni hivyo. True Music, mimi wasanii wengi hatufahamiani nao. Mtu ambaye anafahamiana naye huko Kempo anaitwa Brother DM, lakini Simo ambaye ni manager wao ndio mshikaji wangu na ambaye tunadili naye mambo mengi sana kuhusiana na channel yao. Channel yao mimi ndio nilikuwa naisimamia kama vile IT wa channel yao kwenye mambo yao yote ya muziki na kwenye digital platform zote, mimi ndio nilikuwa nasimamia kazi yao. Ilikuwa ni ushikaji, lakini tumetumika muda mrefu sana na sasa hivi siwezi sema kama tuna tofauti zozote zile ambazo zipo.
Alright, lakini kuna madai yaliyopo hapa kati kwamba wewe kama IT wa timu, wewe kama IT mzima wa timu nzima, kuna jambo ambalo haliko clear kwenye upande wa pesa. Haya ni madai ya mzee mzima Simon Dennis akidai kwamba kuna mambo ambayo hayako vizuri kwenye upande wa maokoto kwenye account. Hii unaweza ukaclear vipi kakangu?
Kuhusiana na vipi? Kwa sababu unajua kuna mambo mengine ambayo tunaweza kusema iko private sana, hasa kwenye masuala ya tunasema ni hayo pesa, maingilio, mapato. Kwenye mambo ya mitandao kuna changamoto nyingi ambazo huwa zinatokea. Unakutanaga baadhi ya watu kepo wanaweza wakafungua ma platform, wanaweka nyimbo za wasanii ambao sio wao. Unakuwaga akaunti inaitwa kama Nyarugusu kama nini kama nini, unajaza nyimbo za wasanii wengi ambao sio wamiliki, na sometimes ile unakuja kuleta matatizo sana kwenye masuala ya copyright na mambo mengine. So mambo nadhani kwenye mitandao ya YouTube kila mtu inaweka clear sehemu ambako pesa zinaingiliaka na zinawaka ziko zinaingilia kule, na hayo mambo ni vigumu sana mimi kuyakia kwenye masuala ya kwenye media. So ni kitu ambacho siwezi nikielewa zaidi kuna tatizo kinaingia, lakini kitu ambacho mimi najua pesa zao zinaingia na wanazipata kama kawaida. Sema tu siku za nyuma ndo kulikuwa mahitilafu fulani fulani kwenye masuala ya channel yao ilikuwa na matatizo na imesababisha muda mwingi sana kulikuwa na hitilafu, lakini ile hitilafu kuja kuisolve ilikuwa ni mwezi juzi, kipindi nilikuwa niko Goma, na kila kitu sasa hivi kimerudi kwenye mstari wake.
Alright. Lakini kupitia ni uaminifu gani ambao umeweza kumpa Simon Dennis, kwa sababu pesa zilizopotea kwa madai yake ni kwamba wewe kama engineer wa mawasiliano pale kwenye nani, issue zima ilikuwa ni kuhusiana na copyright ya wimbo ule ambao aliwashirikisha Mabantu, lakini pia na copyright ya Unapendeza ya mzee mzima, nimemsahau jina hapa kumradhi. Walifanya remix lakini waliweza kupigwa copyright, lakini wewe alikuamini kwamba anaweza kakupa hiyo issue ukaclear masuala mazima ya copyright pale katikati, na mambo yakawa yameenda mukidi mukide, na mambo yakawa yameenda vibaya zaidi sana kwa upande wake. Akasema kwamba alikuwa haoni pesa wakati Google AdSense zenu zilikuwa ni mbili tu na nyinyi ndo mlikuwa mnamiliki account. Hii issue ikoje kaka?
Ya kipindi walifanyia ngoma na Mabantu, ni kweli kwenye verse ya kwanza YouTube aliclaim kuna copyright. Sio wimbo mzima, lakini kuna kipande. So kwenye masuala ya copyright, YouTube unaweza kufanya kitu hata saa nzima, lakini pakiwepo sekunde mbili ambayo sio ya kwako, tayari mtu ameleta copyright na ni vigumu sana kupokea hela kupitia ule wimbo. Hiyo masuala tuliclaim ilitake muda, kwa sababu YouTube unafaa unapo claim kitu kama vile copyright anakupatiaga mwezi mzima, siku 30. Isipogundulika kwenye ile siku 30, wale watu ambao wamedai ni copyright wasipojibu, wanakupatia tena siku 8. Kipindi cha siku 8 wasipojibu, YouTube anakurudishia kila kitu ni chako. So hiyo ni changamoto ambayo ilikuwepo kwenye wimbo wa Mabantu, na sio tu wimbo wa Mabantu, kuna baadhi ya mangoma sana. Sijui kama ni account ya nani, tumeshatafuta mmiliki wa ile account, sometimes watu tunamkosa. Anajaza kwenye account nyimbo za wasanii wengi wa Kempo, wa huku, wa kina Belami, wa kina Babu Johnson, wa kina Bena. Ipo nyingi sana, na ile inasababisha masuala ya copyright kwenye channel za wamiliki wa zile nyimbo, kwa sababu unapodai, unapofanya kitu YouTube kuna waga sehemu ambayo unaweza ukapost audio kwenda kwenye platform sababu ma Apple Music manini, ni sehemu tofauti na YouTube. Sasa YouTube ukiweka kitu kule unaweza ukadai kitu ni copyright, kusema kama wimbo ni kwako. Ndio maana inakuwa kama wewe ni msanii ambaye unajielewa, unapofanya kitu chako ni pesa ambazo utakuwa unawekeza. Weka ngoma yako kwenye DistroKid, lipia ile sehemu ambayo unasema ni copyright, kama vile ambayo umiliki ile tunasemaga tuseme kama vile ni kashia wimbo wako license. Unapofanya hivyo hata mtu apeleke watu atambie ngoma ni ya mtu fulani. So hiyo ni changamoto ambayo sometimes huwa inafika vile vile.
Alright. Lakini ameweza kushare na mimi kabisa swala zima la namna ilivyokuwa mnamo Oktoba tarehe 12 23 mwaka huu. Ilidaiwa kwamba ulipewa access, lakini pia tarehe 13 Novemba mwaka huu mabadiliko ya password yalifanyika, lakini tarehe 23 tena Novemba ikaweza kuonekana kuna mark ambayo ilikuwa inajaribu kusign up kwenye account ambayo ilikuwa inatokea Burundi. Labda hapa pia nako unaweza ukamuondoa wasiwasi kupitia exclusive interview mzee mzima Simon Dennis.
Sasa Simon Dennis watu tunaongea sana. Mimi akaunti yao sina nayo mwaka au miezi, ni miaka. Tangu akaunti yao ilianza kupata hela kwenye YouTube ndio mimi nimejuana na Simon. Tumejuana na Simon ni vipi? Kuna kipindi cha Nairobi alikuwa na matatizo.
Kuna mtu ambaye yuko Uvira anaitwa Kibenge KF amenipigia simu, kuna mtu ambaye ni Simon Dennis, channel yake na matatizo. Tukaongea na Simon, ndio kipindi channel yao inaanza kulipa. So ni miaka, sio sema eti kuna miezi. Hicho kipindi amenitumiaga screenshot.
Ndio.
Akaniambia amebadili password. Ya, mara mingi anakuwa anabadili password. Anaweza kabadili password akaniambia password ambayo tumebadili ndio hii. Lakini tangu hapo kipindi mimi mwezi wa 10, sijui ilikuwa ni tarehe gani, ndio sometimes nataka Burundi, lakini kipindi kile tulikuwa tunaongea na Simon na mimi nilikuwa nipo Goma.
Ndio.
Na yeye ndo amebadili password. Na kipindi alibadili password ameniambia kama amebadili password. Kwa sababu hata screenshot hata at least tulikuwa tunaongea mimi nazo. Ni yeye mwenyewe ndo amebadili password, password haijabadili mtu mwingine.
Ndio. Kwa tuseme yeye ndo chanzo ambapo pesa ilikuwa inapotea kwa namna moja ama nyingine.
Hiyo pesa kupotea tumeshauliza sana kwenye watu wa YouTube, hata mwenyewe anaelewa, kwa sababu YouTube sometimes mnakuwa mnaongea nao. Unaongea, tumeongea muda, tumeanza kudai muda mrefu sana, lakini bila kupata mwelekeo. Hiyo kabisa siwezi nikapia kusema hii chanzo ilikuwa ni kitu gani hapa, kwa sababu kipindi una ni kama vile tuseme pesa huko kwenye namba yako ya simu. Sisi tutakuwa naingia tu kwenye namba yako ya simu, usipopata pesa kwenye namba yako ya simu na wakakutumia, utasema hizo pesa zimeenda. Unaweza kuuliza YouTube kwa mimi pesa zimeenda wapi, lakini wanatutumiaga namba AdSense ambayo kila mtu aelewe kama ni AdSense ipi. Kuna kipindi unakuwa ni nadhani kuna miaka miwili nyuma.
Ndio.
Kuna kipindi amefanya kama wiki au wiki mbili channel yao ilikuwa tena ingizi pesa. Kwenye channel moja kulikuwa kuna diwa karibu na AdSense 4 au 5 hivi ambazo kila mtu aelewe hii tatizo iko wapi. Kitu ambacho sometimes tunakuja kukiona kwa sababu kitazama alikuwa na TV, hapana, alikuwa iko na TV ambayo inaitwa Bembe TV Online.
Ndio.
Na mapesa zote zilikuwa zinapokelewa sehemu hii kwa sababu ndio amefungua.
Ndio.
Kwa sababu YouTube wanakuambiaga ukiwa na channel nyingi, wewe mtu mmoja ambao ziko kwenye jina zako kule kwenye AdSense, ni vigumu wapatie AdSense mbili, lazima wapatie AdSense moja.
Ndio.
So wakakataa wakaunganisha yote ikakuwa ni moja. Mapesa za kwenye Bembe TV na True Music zote zilikuwa zinaingia sehemu hii, sehemu moja. Kipindi tuliongea muda mrefu. Kuna kipindi tuliongea mpaka na watu wakatuhakikisha kusema mwezi huu, ilikuwa ni mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tarehe kabla tarehe 12 mtaona pesa zenu kwenye AdSense. Na ilipofikia kwa ile tarehe, kwa tarehe 11 asubuhi pesa zikasoma kwenye AdSense, na mpaka sasa mimi najua pesa zote zinaendelea kusoma.
Alright, tuachane na hiyo issue, turudi zetu Fizi Empire. Labda kwa sasa hivi Fizi Empire inasimamia wasanii wangapi mpaka sasa?
Sasa hivi sijakuwa na msanii ambaye nimeshatambulisha rasmi, lakini kuna vijana ambao tunadili nao ambao tunatoa support, lakini soon tutakuja kutangaza msanii ambaye tutatumika naye, itakuwa ni mwaka kesho. Lakini msanii wapo, lakini hatujaweka rasmi au hatujatangaza official.
Vipi kuhusiana na wale wasanii ambao wapo chini kwa kimziki na wanataka kutoka kimziki? Hao nao pia mnawasaidieje kama Fizi Empire? Lakini pia na wenyewe ni mali husika kabisa na ni wakongomani halisi.
Ya, unajua ni vigumu sana kuelewa mtu ambaye kuna tatizo kama hajakufikia. Mimi sitaenda mtaani nasema huyu ana tatizo, ana tatizo. Lakini kuna baadhi ya wasanii anaweza kukuja kulingana na uwezo wake, kama namna ya kumsaidia ipo, tunamsaidia na ni wengi tu sana. Mimi nasemaga kwenye huu mzigo wa nyumbani, wasanii wengi sana kwenye kazi zao kuna mkono wangu ambao umepita kama vile msaada. So ni wengi ambao wameshatoka, ambao wameshajengea majina, ambao hawajatoka, wapo wengi na imeweza kusaidia muda kitambo sana. Sana tu kwenye masuala ya promotion, kwenye matangazo. Hata anaweza kuja kwenye studio yangu anasema hana hela, tunaona cha kufanya kulingana na kile ambacho uko nacho, tunamsaidia. Wapo wengi. Sema tu unaposaidia mtu sio vizuri kwenda unajitangaza nimefanyia hiki nimefanyia hiki. No, hiyo sinaga hiyo tabia, lakini ni wengi sana ambao wameshapita kwenye mkono wangu na tumeshawasaidia mambo mengi.
Okay. Hivi mara ya mwisho kuwasiliana na Simon Dennis labda ilikuwa ni lini?
Simon Dennis tumewasiliana kunapita kama ni wiki mbili, kwa sababu alikuwa ananiambia alikuwa amesafiri. Lakini kipindi aliporudi tumewasiliana. Sometimes tunaongeaga sana tu na Simon. Tu sio Simon, sisemi kama tena kama vile mtu ambaye tunasema ni mteja ambaye anafanya kazi yake. Simon ni zaidi ya ndugu. Kwa sababu mimi nikiwa na shida nampigiaga Simon na kutotoa shida yangu. So tuko ndugu. Tushatoka kwenye ile level kusema ni washikaji. Kuna sasa hivi mimi na Simon ni zaidi ya ndugu.
Alright. Labda neno moja la matumaini kwa mashabiki wa True Music, lakini pia neno la mwisho kwa Simon Dennis, lakini pia na mashabiki wote wa Fizi Empire ambao kwa dakika hii wanaweza wakakupata kupitia Alobo Vibes TV.
Kitu ambacho naweza kusema kwenye kazi yote ile ya changamoto hazikosaki, watu wanakumbana na changamoto nyingi. Kuna mtu utakutana hata akaunti yake imevutwa tena ikarudi. Kuna kipindi kama unafuatilia masuala ya muziki, Diamond na ukubwa wake wote, kuna kipindi channel yake imevutwa YouTube, lakini mwisho wa siku tena ikarudi. So hizo changamoto zipo nyingi sana, na unapopata changamoto kwenye maisha usikatishe tamaa kwa kile ambacho unakifanya, wewe endelea kupambana na kila kitu kinarudi kwenye mstari wake. Hakuna kitu ambacho wanasemaga hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So matatizo ni sehemu ya maisha, na tunapopata sehemu ya matatizo tusitaki kuwekeana lawama iko hivi na hivi na hivi. Mimi Simon, mimi ni brother, Simon ni rafiki, Simon ni ndugu, na huwa tunashare naye mambo mengi sana. Kwa sababu Simon mimi hata kitu ambacho yeye hajui, mimi naweza hapo unaweza kufanya hivi, hapo unaweza kufanya hivi, hapo unaweza kufanya hivi, ili kitu kiwe sawa. Na niseme kwa True Music waendelee kufanya vizuri, sema wamepunguza kasi, ile kasi ambayo tulikuwa tunawasikia nayo huku Baraka au Fizi sio kama ambayo iko sasa hivi. Naweza nikasema kama vile ule mwanga unapungua kidogo. So waendelee kupambana, warudi wafanye zile hiti ambazo walikuwa wanazifanya, kwa sababu zamani ulikuwa ukipita sehemu yote ile lazima utakutana na muziki wa True Music, lakini sasa hivi ile kasi imepungua, sijui ni nini ambacho kina happen. Ni vema wafanye kile ambacho mashabiki wao walikuwa wanataka.
Alright.
Na labda vile vile niseme asante sana kwa Alo Vibe kwa kujipatia muda kwa kujana maoni matatu ili kwa poa.
Asante sana. Sisi tutakuwa ni wageni wako mara kwa mara kwa sababu kupata nafasi na fursa ya kuwa na CEO mzima na MD wa Fizi Empire sio jambo la kitoto. Tutakuwa tunapiga mastori mengi sana, na ikiwezekana hata hapo ofisini tunaweza tukatimba siku moja tukafanya surprise kubwa sana hapo.
Karibu sana kabisa, sisi tuko Baraka, ndio hapa hapa hivi nipo ofisini kwangu.
Alright. Mungu akubariki sana, asante sana kwa time yako.
Asante sana bwana.
Asante kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi. Ni Mr 911 KM Shambenga, nilikuwa na MD au is the CEO wa Fizi Empire, Mr Eloge, anatambulika kwa majina hayo. So soon tutamfuata Simon Dennis naye bana aweze kutupa ukweli wake kwa upande wake, lakini pia umeweza kufahamu mengi kuhusiana na Fizi Empire, mahali ilikotoka, mahali ilipoanzia na wapi inakoelekea na malengo yake ni yapi. Nikusihi usikae mbali na sisi, mambo ni moto, tunakwenda kufunga mwaka kibabe sana, na zaidi ya yote tunamtanguliza Mungu mbele na tunaanza na Mungu 2024. Bye bye.